Sana msikilizaji wangu, na wimbo ambao umepita na tumebarikiwa sana kusikiza. Nataka kukukaribisha tena katika Kenka TV Star Kenya, Mugambo wa Thayu. Kwa hivyo tutaendelea kutoka mahali tuliachia siku hiyo ya Thursday, na tunaendelea na lile somo la Walking with the Presence of God, kutembea na uwepo wa Mungu. Msikilizaji, maisha yako katika season hii na wakati huu Mungu ambao ametutengea tuwe tunasikiza hili neno, naona ni wakati wako wa kutembelewa, ni wakati wako wa kuangalia maisha yako, ni wakati wako wa kukuja kwa Bwana na kutembea na Bwana, ndio uwepo wake utembee na wewe. Na tutaendelea na kitabu cha Genesis, mlango ni ule ule wa 39, na siku ya leo tutaanza mstari wa 6. Nitasoma kutoka hapo kwa lugha ya Kiingereza na nitaendelea na lugha ya Kiswahili. So Potiphar left everything he had in Joseph's care, with Joseph in charge. He did not concern himself with anything except the food he ate. Tunaona ya kwamba huu uwepo ulileta utofauti wa huu mtumishi wa Mungu ambao alikuwa mtumwa katika nyumba ya Potiphar, jina lake Yusufu. Tunaona kwa ajili ya uwepo wa Mungu, huu mtu ambao hamjui Mungu, kuna distinction, utofauti ulionekana na mtu ambao hamjui Mungu, akaanza kuona utofauti na akatamani, ama moyo wake ukafika mahali akaona sasa juu amejipanga na anaenda safari, atamwachia kila kitu mkononi mwake. Inamaanisha akampromote. Presence ya Mungu ukitembea naye mwaka huu kutoka siku ya leo, siku ya leo ya Alhamisi jioni ya leo, uamue ndani yako utaanza kutembea na Mungu, utaanza kuona promotion ama kuinuliwa katika maisha yako. Watu wengi wamelia ya kwamba nchi sio nzuri, hakuna kazi, biashara ni mbaya. Wacha nikuambie utofauti katika kazi ya mikono yako. Hii kazi Yusufu alikuwa anafanya akiwa mtumwa na anainuliwa mahali alikuwa ameajiriwa katika huu mkubwa ama mkuu wa majeshi jina lake Potiphar, na alikuwa anainuliwa. Huyu Mungu aliyekuwa na Yusufu, siku ya leo ukitembea na uwepo wake utainuliwa. Maisha yako inahitaji uwepo wake. Kwa hivyo nataka uwe na rais maisha yako, wewe kijana, uwe na rais maisha yako katika ndoa yako, wewe mzee na wewe mama ambao umeoleka na una jamii yako unaendelea nayo, unalia tu, maisha yenu haibadiliki. Kuna kitu unahitaji. Jamii ya Potiphar ilianza kuinuliwa juu aliajiri mtumwa mmoja ambao alikuwa na uwepo wa Mungu, akatuma kuwe na baraka za Mungu ambao zinajaa mashambani, wakaanza kubarikiwa katika kazini na ofisi yao wakaanza kubarikiwa. Ni nini unahitaji, msikizaji wangu? Fungua moyo wako upokee Yesu. Mwanzo wa kutembea na uwepo wa Mungu ni kuunganishwa ama ni kuwa reconciled na Mungu. Juu katika somo la lililopita tuliona ya kwamba Adamu alipotenda dhambi, uwepo wa Mungu akapata kufukuzwa nje ya uwepo wa Mungu, na kwa hivyo Mungu hakukaa pamoja na yeye na upungufu ukaanza. Kwa hivyo upungufu katika maisha yako wewe unanisikiza, umekuja juu hauna uwepo wa Mungu. Yusufu akatuma nyumba ya mtu ambao hamjui Mungu aanza kuinuliwa, na huu mtu hajui Mungu akaanza kuona utofauti na akamwaminia nyumba yake yote, kila kitu, akamwaminia fedha zake, account bank zake. Wewe unajua unakataa kuaminika katika hiyo ofisi kwa nini? Kuna kitu huna, huna uwepo wa Mungu. Yusufu alipokuwa na uwepo wa Mungu, kuna kitu kingine kilikuja juu yake kinaitwa kibali cha Mungu, the favor of God. Mahali kuna presence ya Mungu, kuna kitu kinaitwa favor ya Mungu. Unajua, unaona maishani mwako kama umejaa mikosi, ni bahati mbaya tupu zinakufuata, ni kama una alama za rejection. Wacha nikwambie ni nini hauna. Huna uwepo wa Mungu. Ya pili, uwepo wa Mungu unaleta kitu tunaita favor ya Mungu. Yusufu akaanza kuwa na favor na huyu mwajiri wake. Jioni ya leo na msikizaji wangu, maisha yako inaweza kuwa utofauti na miaka hiyo ingine ambayo umekaa 10, labda hujafanikiwa. Miaka hiyo imepita 20, hujafanikiwa. Mzee umefikisha umri wa miaka 50, hujafanikiwa. Kuna kitu umekosa tangu ujana wako, inaitwa presence of God. Uwepo wa Mungu ukiupata, maisha yako itabadilika. Wewe mama, tangu uoleke ukiwa msichana, sasa hivi vijana wako ni wakubwa, karibu, karibu waoleke, umeingia umri wa kuitwa nyanya, kuna maisha yako mahali haijawahi badilika. Ni nini umekosa?
Huna uwepo wa Mungu, huna favor ya Mungu. Umekaa hata mikutano kwenu ikifanywa, wewe hukumbukangwi, hauna favor ya Mungu. Favor ya Mungu inaletwa na nini? Uwepo wa Mungu. Presence ya Mungu ni kitu ya muhimu sana. Pia Yusufu alipokea kitu tunaita grace in the same house. Alikuwa na mambo sasa matatu: uwepo, ukaleta favor, ukaleta grace. Jameni, wewe unasikiza, maisha yako unataka ibadilike, iwe na vitu tatu ambavyo vitatuma maisha yako iinuliwe kwa haraka, na miaka ambayo ulipoteza uanze kuinuliwa na Mungu na uanze kurecover hiyo miaka, maana una baraka nyingi. Hii nyumba ya Potifa, mbona hatusomi historia yake na huko nyuma ilibarikiwa? Historia yako itabadilishwa na nini? Kuanza kutembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kitu ya muhimu sana. Tunaona mwisho mwisho katika the same chapter 39, Yusufu alinyemelewa na mke wa Potifa. Alipoona vile bwanake amempenda, alipoona vile wanafanikiwa, akapanga vile watafanya dhambi. Naye Yusufu alijua kitu kile kitatuma huu uwepo wa Mungu muache, favor iende, grace ya Mungu iende, ni kutenda dhambi. Akamwambia hapana, dhambi kama hiyo unataka tufanye na wewe hatuwezi fanya. Na Yusufu akamwachia koti yake. Baadaye juu ni uongo alikuwa anamwekelea, akapelekwa kwenye gereza ambazo watu wa Potifa ama wale wafanyikazi wake walikuwa wanafungiwa, akawekwa huko. Na ninataka nikuambie, tembea na Mungu, haijalishi ile hali unapitia. Kuna Mungu akiwa upande wako, kuna Mungu ukiwa na favor yake atakutetea. Mungu hata kule gerezani alimtetea huu komanda wa jela, huyu mkubwa, huyu in charge, akamwambia hapana, naona umefika wewe, na sasa nataka niache hii kazi, nikae kando kidogo, nikuachie wafungwa hao wengine, utakuwa unawaangalia, ule hajakula, ule hajafanya kazi ile nimemwaminia. Na ikawa ni hivyo. Tunaona huyu ofisa mkubwa wa jela ambao ni msimamizi wa gereza, naye anakaa kando juu kuna mtu amekuja kufungwa gerezani, lakini mtu tofauti sana. Ni nini kinatuma awe na distinction ama awe na utofauti wa hali ya juu hivi? Ni kitu tunaita uwepo wa Mungu, ni kitu tunaita favor ya Mungu. Hata kule gerezani tutasoma mstari ule wa kumalizia ukurasa huo ni mstari wa 21, ama tuanze 20. Joseph's master took him and put him in prison, the place where the king's prisoners were confined. But while Joseph was there in the prison, the Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. So the warden put Joseph in charge of all those who held in the prison, and he was made responsible for all that was done there. The warden paid no attention to anything under Joseph's care, because the Lord was with Joseph and gave him success in whatever he did. Tunaona lile lile neno limerudiwa tena. Mungu alikuwa na Yusufu, ndio maana hata huu msimamizi wa gereza in charge wa gereza anamwachia kazi ya kuangalia wafungwa wale wengine. Jameni, unaajiriwa na unaanza kuajiri ule mfungwa mwingine, unamwaminia. Kibali cha Mungu kilimfuata hadi gerezani. Katika hiyo hali uko naye, unaona haiwezi badilika. Inaweza badilika kama jioni ya leo utakubali uwepo wa Mungu uanze kukutawala. Utakubalia kibali cha Mungu kikuje juu ya maisha yako. Utakubalia neema ya Mungu ikuje juu ya maisha yako. Hizo vitu tatu zilituma maisha ya Yusufu aonekane mtu unique. Maisha yake ilikuwa na distinction. Anaenda gerezani, anachaguliwa katikati ya wafungwa wengine. Unajua gereza haipelekagwi mtu mzuri. Kulingana na yale mambo aliwekelewa na mke wa Potifa, ilikuwa pia afungwe huko na ilikuwa akae jela na hata asiwe anapromotiwa jelani. Lakini juu Mungu alikuwa na yeye hata huko gerezani. Huyu msimamizi wa gereza anaona hapana, huyu mtu nitamwaminia kila kitu. So aliondokea kiti yake akapatia Yusufu akalie promotion mpaka kwa jela. Nataka nikuambie, ukiwa na uwepo wa Mungu, hizo hali uko nazo unaweza badilika, zinaweza badilishwa. Hiyo kazi yako ndogo inaweza inuliwa. Tunaona maisha ya Yusufu ni mtumwa, lakini mtumwa ako na promotion. Uko na kazi ndogo unateta, ni kama Mungu alikusahau, ni kama wewe mikono yako haijabarikiwa. Nataka nikuambie, sio kazi ya mikono yako haijabarikiwa, kuna kitu kimoja hauna. Mikono yako ukiwa na uwepo wa Mungu, chochote uguzacho Kinabarikiwa. Vile Yusufu alibarikiwa, anakanyanga gereza, anabarikiwa huko. Hebu imagine. Ni nini hii unahitaji maishani? Ilete utofauti, maisha yako ibadilike, maisha yako inuliwe, maisha yako iwe promoted. Mama, usitete tena, unahitaji uwepo wa Bwana. Unahitaji Yesu aingie katika maisha yako. Nataka kabla nisome neno lingine, wewe msikilizaji wangu, nikuongoze katika kumpokea Bwana Yesu katika maisha yako. Wewe unahitaji wa bure. Wewe maishani mwako kunaambiwa hakuna kitu kinaweza toka kizuri. Siku ya leo utaanza kutoka kitu kizuri. Mtumwa ndani yake kukatoka kitu kizuri, kukatoka promotion. Huyu mtu akainuliwa. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, natubu dhambi zangu na kupokea maishani mwangu, nibadilishe, nioshe kwa damu yako, nifanye mwana wako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeamua kukufuata. Uwepo wako utembee na mimi, neema yako iwe juu ya maisha yangu, uwepo wako uwe juu ya maisha yangu, kibali chako kiwe juu ya maisha yangu. Kama umesema hilo ombi, kutoka leo hiyo neema, huo uwepo ambao ulishukia Yusufu umekushukia, na katika maisha yako amua kutembea na Bwana. Nataka tuone somo lingine katika kitabu cha Mwanzo. Hapana, tunakiita kitabu cha Numbers. Kitabu cha Numbers 17 mstari wa 17. Tunaongea topic ya kutembea na uwepo wa Mungu. Nataka tuone uwepo wa Mungu, mabadiliko ambayo ulileta katika fimbo ambazo ziliachiliwa siku moja katika hii kitabu cha Numbers. Nataka kusoma mstari wa kwanza tukiendelea hapo hadi mistari kama mitatu ama minne. And the Lord spoke to Moses saying, speak to the children of Israel and get from them a rod from each father's house, all their leaders according to their father's house. 12 rods. Write each man's name on his rod, and you shall write Aaron's name on the rod of Levi. For there shall be one rod for the head of each father's house. Then you shall praise them in the father's house. Then you shall praise them in the tabernacle of meeting before the testimony, when I meet with you, where I meet with you. And it shall be that the rod of the man whom I choose will blossom. Thus will rid myself of the complaints of the children of Israel, which they make against you. So Moses spoke to the children of Israel, and each of their leaders gave him a rod, a piece, for each leader according to their father's house. 12 rods. And the rod of Aaron was among their rods. And Moses placed the rods before the Lord in the tabernacle of witness. Now it came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron, the house of Levi, had sprouted and put forth buds, and had produced blossom and yielded ripe almonds. Hallelujah. Tunataka kuona wakati maisha yako umeitoa katika uwepo wa Mungu. Wana wa Israeli siku moja walikuwa wanapiga piga kelele kwa ajili ya nyumba ya Aaron ambao Mungu alikuwa amechagua ikiwa nyumba ya Levi ambayo ilikuwa iwe nyumba ya Walawi katika nchi ya Israeli. Na ndio mzozo na kulialia na kupiga kelele ziishe, wakaambiwa watafute miti 12. Na tunaona mti wa Levi ambao Aaron alikuwa kuhani, alikuwa ametoka hapo, ndio msingi wake ulikuwa katika nyumba ya Aaron, alikuwa amechaguliwa katika nyumba ya Walawi. Kwa hivyo hizi miti 12 tunaona kuna mti mmoja ambao Musa alishangaa asubuhi, alienda kuangalia asubuhi, akakuta umemea, akakuta umetoa matunda, na basi ikawa huyo mtu ndiye Mungu amechagua. Nataka nikuambie, uwepo wa Mungu, ukiingia katika uwepo wa Mungu kama mti mkavu, hii miti yote ilikuwa mikavu. They were dry rods, no more sticks. A rod is just a stick. Hallelujah. Msikizaji wangu, maisha yako labda imekauka. Na ndio watu wengi hutoa ushuhuda hii, mwaka huu umekauka, mwezi huu umekauka, miaka 10 imekuwa ya kukauka. Unaweza badilisha hiyo maisha, unaweza badilisha miaka ingine yako ambao Mungu atakuweka katika kuleta maisha yako katika uwepo wa Mungu. Tunaona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na mti ambao ulikuwa wa nyumba ya Levi ama Lawi, ulipata kumea na kutoa matunda.
Maisha yako siku ya leo, amua kama huu mti wa Lawi, vile umekauka, vile background, vile umetoka. Hakuna mtu, watu huwa wanatoka successful. Background yenu hakuna mtu ambao anatoka tajiri, hakuna mtu amesoma, hakuna mtu ambao anajulikana. It's like nyumba yenu imekaa imesahaulika. Today jamii yenu unaweza ibadilisha, kama vile nyumba ya Lawi ilitoa mtu mmoja mkafu na kwa ajili ya kulala katika uwepo wa Mungu, asubuhi ingine mambo yote ikabadilika. Msikilizaji wangu, unaweza kuja katika uwepo wa Bwana na ukabidhi maisha yako, ukabidhi biashara yako, ukabidhi ndoa yako, ukabidhi watoto wako, na asubuhi ingine kuanze kublossom, kuchipuke mambo mazuri ambao unangojeaga maishani mwako ichipuke. Nyumba ya Aaron mti yake ama the rod ambayo iliwekwa mbele ya uwepo wa Mungu, kulala tu katika uwepo wa Mungu, things changed. Wacha nikwambie, unahitaji kutembea na uwepo wa Mungu for a lifetime, na maisha yako ibadilike, generation zako zibadilike, kama vile generation ya Lawi ama ya Aaron ilibadilika na ikawa ndiyo nyumba ambao sasa itakuwa inatumiwa na Mungu wakiwa Walawi. Siku ya leo unahitaji uwepo wa Mungu. Siku ya leo toa maisha yako kwa Mungu. Siku ya leo amua kufuata uwepo wa Mungu. Siku ya leo amua kutembea na uwepo wa Mungu every day of your life, of your life. Amua maishani mwako siku zote utatembea na uwepo wa Mungu. Na kama vile hii nyumba ya Lawi mti yake ilipata kukaa katika uwepo wa Mungu na ikapata kutoa matunda, ikasprout, ikachipuka. Ukitembea na uwepo wa Mungu kuna mambo ambayo itachipuka ambao maisha yako haina. Ufanisi unaweza chipuka, ushindi unaweza chipuka, historia ya maisha yako inaweza chipuka, kubadilika kwa maisha ambayo unangojea mwaka huu kunaweza chipuka, kunaweza chipuka milango mipya. Kwa nini? Umeamua kutembea na uwepo wa Mungu. Kile hauna ama hatua ambayo hujachukua ni kujiweka mbele za uwepo wa Mungu na kutembea na uwepo wa Mungu. Hapa ndiyo mabadiliko ya maisha yako itaingia na itaanzia. Siku ya leo ningekuuliza katika Bwana, amua kutembea na uwepo wa Mungu. Miezi ambayo iko mbele yetu, mwezi wa 5 hadi Disemba ifike, kuna miezi 8 ambayo iko mbele yetu, yote italetwa utofauti kama huu mti wa nyumba ya Lawi vile ilipata kuchipuka, ikasprout, ikablossom, kukatoka matunda. Mwaka unaweza blossom, mwaka unaweza toa matunda hata huu mwezi kabla uishe, hata wiki hii inakuja. Wacha kusema hakuna kazi. Jitoe kwa Bwana, toa maisha yako kwa Bwana. Amua maishani mwako kutembea na Bwana na uwepo wake, kuchipuke kazi, milango mipya ichipuke, hicho ambacho huna kichipuke, yale mambo ambayo ni desire za moyo wako zichipuke, maana unatembea na Mungu. Unajua Mungu amesema katika neno lake katika Psalms 84, hakuna kitu kizuri anawanyima wale ambao wanakaa ni wenye haki. Mwenye haki ndiye ule mtu who maintain presence ya Mungu. Juu presence ya Mungu inadumishwa na mtu ambao ni mtakatifu. Huu mwaka amua siku ambazo zimekaa, wewe unakaaga mguu mmoja nje ya ufalme, mguu mwingine nje. Yani mguu mmoja katika ufalme, mguu mwingine uko nje. Wewe sio moto, wewe sio baridi. Uwepo wa Mungu huwezi tembea na mtu ambao ako cold, sio moto, sio baridi. Ni uamue kabisa kutembea na Mungu. Kama vile Yusufu hakukubali kuwa baridi, kama vile Yusufu hakukubali kuwa moto. Masaa hii Potifa akienda anataka ajichanganye na dhambi. Wakati unajichanganya na dhambi, unafunga ama unatuma uwepo wa Mungu ukuondokee, ama Mungu anakufukuza kama vile Adamu alifukuzwa akaambiwa basi, in my presence siwataki, na nimezingira sasa maisha yenu nimewatoa nje, na katika uwepo wangu hamtakaribia tena, na mashida na ugumu wa maisha ukaanza. Nataka nikwambie there is a new life unaweza anza ukiamua kutembea na the presence of God, na watu wenyewe watatoa ushuhuda waseme, hakika huyu dada huyu anatembea na uwepo wa Mungu, huyu mzee huyu anatembea na uwepo wa Mungu, huyu kijana huyu, ukiona maisha yake vile imeinuliwa, ni kutembea na uwepo wa Mungu. Ukitembea na uwepo wa Mungu, kuna ushuhuda mpya utakuja. Kuna ushuhuda mpya watu wa ulimwengu wataanza kuona, na hakika kuna utofauti kati yetu na huyu, maana tuna uwepo wa Mungu. Nataka tuombe ndio Mungu aweze kukubariki. Na pia tukiomba tutasikiza wimbo kwa ufupi, Na tutaweza kubarikiwa. Basi msikilizaji wangu, tutaweza kuomba. Labda wewe ni mgonjwa na nitalituma neno la Mungu likiwa na uwepo wake litakuponya. So amini pamoja na mimi na utapokea uponyaji baada ya maombi haya. Namba yangu ya simu nataka kuisema ni 0704 331 423. Namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Ni Pastor John Muiruri. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako. Asante kwa msikilizaji ambao umelisikia neno lako. Nataka kulituma neno kwa wale ambao ni wagonjwa. Bwana, ukawaponye wale wagonjwa katika miili yao, ukawaponye wale wagonjwa magonjwa ya mifupa wakapokea uponyaji, wale wagonjwa katika viungo vya ndani kidneys wakapone, maana ulituma neno likaponya wale ambao ni wagonjwa, wale wagonjwa magonjwa ya saratani na hata pumu wakapone, magonjwa ya tumbo wakapone, wale wamama hawana watoto wakapokee. Maana utasa siku ya leo ninaukemea ukatoke, magonjwa ya kila aina ikatoke, wale wana mikosi ikawatoke katika jina la Yesu. Na nena kibali cha juu ya msikilizaji wangu, milango ikafunguke kwa wale hawana kazi, ndoa zikaponywe, wamama wakapokee kibali, wazee wakapokee kibali. Neema yako na uwepo wako ukatembee na watu wako katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Hadi siku hiyo ingine, msikilizaji wangu, umebarikiwa siku ya Thursday katika Kenka TV, Mugambo wa Thayu. Umebarikiwa. Amen.